Ya 20 si 25 20 ngapi, wamerudi wachache. Ina maana kuna wengine bado wanatafutwa huko ambao walivamiwa na wananchi na kupigwa vibaya na kupasuliwa kwa sababu walikwenda katika mazingira ambayo si sahihi. Na hao bodyguards sio bodyguards ambao wapo kwenye chama. Chama kama chama kina taarifa na kazi hizi. Lazima chama kijue kwamba tunakwenda sehemu fulani. Kwa hiyo chama kama chama huwa tunakaa, tunajadili, tunaona hizi kazi tunaenda kuifanya ina vibali gani.
Sasa. Je, mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu katika exclusive interview bana. Leo niko na moja my brother Daxi, miongoni mwa bodyguard ambao wanafanya kazi nzuri sana. Jina langu kutoka Vigala 26 Victor Madaha. My brother, inakuaje?
Eh bwana, poa sana. Ni aje?
Kizazi Bongo Plus.
Eh bwana, Bongo Plus. Mna Google sana, mna zoom sana watu mwanangu. Umenitafuta.
Bana, yeah. Bana, mara ya kwanza tunakutana nakumbuka ulikuwa bado hauna usafiri kabisa. Nilikuwa umekuja si ulikuwa ni Bolt ile na nini, lakini sasa hivi nakukuta uko na chuma chako hapa.
Usafiri mimi ninao.
Oi.
Hii gari yangu ya tatu.
Gari yako ya tatu. Itakuwa siku ile uliamua.
Katika maisha yangu yote gari yangu ya tatu.
Ila siku ile uliamua tu kutumia usafiri mwingine.
Sema mara nyingi mimi wananunua alafu nakaa nayo kwa muda, nikiona imefika nauza, naweka tena, najichanga, natafuta mpaka nimefika huku.
Okay.
Sema gari zangu za kwanza zilikuwa hazijafika kwenye thamani ya gari hii.
Okay.
Yes.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapa katikati. Nafahamu wewe ni kiongozi pia kwenye chama cha mabodyguard na vitu vingine kaa hizo hapa Tanzania. Tukua tuzungumzie kwanza kwenye ndinga yako. Imekosti kiasi gani hasa?
Hii hapa ni milioni 20 kwa sababu ni namba mpya kabisa, ni mpya, nimetoa showroom.
Oh, Crown.
Yeah, Clown.
Okay, showroom mpaka kudondoka.
Nimeagiza, imefika showroom, nimechukua, nimefanya process zote. Si unaona namba ni mpya kabisa.
Sasa.
Haina hata mwezi sasa hivi tangu nichukue.
Oh.
Yeah, hata wiki tatu bado haijamaliza.
Pilo nadondoka na bado.
Yes.
Kuna watu wanasema kwamba bodyguard ni kama kazi fulani hivi ambayo ya kihuni, lakini wewe kama kiongozi pia unaanza kuonesha kama body pia ni kazi fulani ambayo pia inaweza kukuheshimisha na kukuingizia mtonyo wa kutosha. Una lipi la kuambia watu ambao wanachukulia kama bodyguard ni kazi fulani hivi ambayo ya kihuni na vitu vingine kama hizo?
Bodyguard sio kazi ya kiuni kwa sababu kwanza sisi tuna cover kazi za jeshi la polisi. Unajua masuala ya ulinzi na usalama, wanaokuwa responsibility wenye majukumu yao kabisa ni jeshi la polisi.
Ndio. Sasa.
Lakini sisi wao wametufundisha, wametupa weledi, wametupa misingi, wametupa kanuni za kazi hizi kwa elimu darasani, sio mitaani tumekutana tu, hapana. Kuna makamishna wamejitolea kutufundisha sisi Field Force. Mwisho wa siku watu wamequalify, wamekuwa ni walinzi, kwa sababu maisha lazima tujilinde na lazima tulinde watu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya shughuli zao na wanastahili kulindwa, sisi ndio tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tukisema kazi hizi tusite tu bodyguards, ni ulinzi, yani kazi ya ni ulinzi. Bodyguards ni partition tu kwamba hao wanafanya mazoezi, wana mazoezi ya bodyguard wamekuwa, lakini hawana tofauti na mlinzi wa kawaida. Tunatofautiana tu mazingira ya muonekano, sio? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tunalinda, ni kazi yenye heshima sana na ni kazi muhimu sana. Sidhani kama kuna mtu hahitaji ulinzi, kwa sababu ulinzi, ukiuzungumzia ulinzi unakava maeneo mengi sana. Wewe sasa hivi ukiumwa kidogo tu unatafuta panado, it means unalinda afya yako, si umenielewa vizuri?
Sasa pata sana.
Yes. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji pia huduma hizi za ulinzi kwa ajili ya mali zao. Kuna watu wanahitaji ulinzi kwa ajili ya usalama wao binafsi. Yes. Kwa hiyo ni kazi ambayo inafanyika vizuri, na ukiwa katika mifumo ya weledi, ina maana kupata vitu kama magari, mandingandinga ya nyumba na nini ni vitu vya kawaida. Ukiwa na discipline, ukiwa na uelewa na watu waliokuzunguka, jamii iliyokuzunguka inaelewa mazingira yako, unafanikiwa.
Fanikiwa.
Kwa sababu discipline ndio kitu cha kwanza. Heshima na busara ndio vitu vinavyotakiwa sana.
Hapo hapo kwenye discipline na busara pia nakumbuka kuna kipindi pia ulimkemea sana Mwijaku namna ambavyo alikuwa anatreat mabodyguard na vitu vingine kaa hizo, baadaye mkaja mka clear yale maswala. Mlimezana vipi hasa ishaisha na
Na Mwijaku. Mwijaku si unajua ni ana makelele mengi akiwa kwenye sehemu zake. Unajua kila mtu anakula kwenye eneo lake.
Sasa.
Lakini sasa kwenye ulaji ule aliingia sana ndani kwenye maisha ya watu, kitu ambacho hatukupendezwa nacho.
Sasa.
Lakini bahati nzuri tulimuelewesha, na baada ya kumuelewesha alielewa na akafata kile ambacho sisi tulitaka, kwamba hatukutaka aweze kudhalilisha, aposti vitu vya ajabu ajabu.
Sasa.
Kwa hiyo tumwambia futa vyote, akafuta. Basi sisi tuna amani naye. Naye pia anaweza kama mteja wetu muda wowote, tukafanya jambo naye na maisha yakaenda. Na tumeshafanya baadhi ya vitu vingi hapa katikati.
Okay.
Tumeshapeana riziki nyingi katikati hapa.
Oh.
Simu zimeita sana kwamba kuna events, kuna nini, kuna nini, kuna nini, mpaka misiba sisi tunasimamia.
Okay.
Ya kuna misiba misiba ni msiba.
Lakini kuna msiba ambao pia unakuwa na varangati ndani yake kwamba watu wanagombania labda mali au vipi. Kwa hiyo uhitajika wetu sisi huwa tunahitajika sana, tunakava, tunatuliza, tunaweka sawa, taratibu za kisheria zinafuata kwa sababu kuna mahakama, kuna polisi, lakini tayari sisi tunakuwa tumeshaliweka jambo sawa.
Inabidi mnafika pale kutuliza.
Tumepata sana simu za Mwijaku, kwa hiyo ni mambo yanaenda vizuri.
Moja pia vitu vingine ambavyo vimesaidia ama watu wengine ambao wamekuja wakafanya kazi kaza kuonekana kwa wingi ni pamoja na wasanii. Diamond miongoni mwa mtu ambaye ameanza kutumia bodyguards mapema sana na akafanya watu wasanii wengine wakaanza kuwa na bodyguards kwa maana walinzi pia. Diamond ana mchango gani kwenye sekta yenu hii?
Yaani mchango kivipi? Na yeye pia mchango kwa kuchangia kwamba bodyguards wananufaika na Diamond. Hapana, Diamond ni kama mteja wa kawaida. Diamond ni mteja wa kawaida ambaye akihitaji huduma hii anapata kama wewe. Si umenielewa vizuri? Kama wewe, kama mwingine, kama yoyote yule. Diamond naye anahitaji hiyo huduma. Kwa hiyo anaangalia tu mazingira yake yakoje, anaongeza idadi au anapunguza idadi. Lakini mara nyingi nampongeza kwa sababu huwa anachukua idadi kubwa ya bodyguards. Lakini mchango wake kwetu sisi ni mteja bora.
Okay.
Yeah, ni mteja bora.
Anajitahidi pia kwa
Anajitahidi kugawana riziki na sisi.
sawa sawa.
Lakini kuna kina Harmonize hapo wanafanya vizuri, kuna kina Marioo wana bodyguards. Yaani wasanii sasa hivi karibia wote wale maarufu wana bodyguards wao.
Hivi
Wana bodyguards ambao wanatoka kwenye chama cha mabaunsa Tanzania nzima ambacho mimi ndio mwenyekiti.
sawa sawa.
Kwa hiyo rekodi zao ni nzuri kabisa. Ziko sawa, hawana shida. Kina Nandy hawa, kina Maua Sama, wote yani wote wana mchango mzuri.
Hivi bodi aingie kwenye chama chenu hicho cha Mabounce Tanzania. Tunaangalia muonekano, ana bodi, ana mwili. Kuna vigezo vingine humo vinahusika ama nikiwa nishavimba nikana na kifua changu naruhusiwa pia kuingia kwenye chama cha mabounce?
Lazima upate elimu. Yaani huwezi kuingia hivi kwa sababu ingekuwa tunapokea kwa staili hiyo, tungekuwa tunafuga majambazi na wizi kwenye chama, kitu ambacho sisi hatutaki kukubaliana nacho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima upate mafunzo ya jeshi la polisi. Sasa hivi wanasema tulianza na intake ya kwanza mwaka 2019 ya jeshi la polisi, lakini tuliingia intake ya pili mwaka 2020. Tukasimama hapo katikati baada ya matatizo ya mzee wetu, unajua tena mzee wetu Magufuli baada ya kufariki. Kwa hiyo ilibidi tupoe, tukapoa kidogo kujitafuta, kuangalia jinsi gani. Kwa hiyo serikali nafikiri mpaka sasa hivi tumeshaitumia proposal kwa ajili ya mafunzo. Tunataka watu wapate mafunzo. Kwa hiyo hata wewe inakuhusu, utapata mafunzo, utakuwa utaelewa kanuni na taratibu za ulinzi kama unahitaji, lakini na uwe na utayari.
Na join. Okay.
Yaani usiingie kwa sababu binafsi labda za kutaka kuonekana. Lazima ujue, ufanye mazoezi, uwe strong. Hata kama mwili haujawa mkubwa sana, tunaangalia skills, akili, yani skills tuna akili.
Niwe mbavu kidogo ili mbili. Skills.
Ukishaelewa kwamba hapa ni baya, hapa ni zuri, likoje na litatua vipi, kwako unaweza ukafanya.
Okay.
Ndio maana ya elimu tunapewa na makamishna wa jeshi la polisi.
Kuna mmoja, kwa sababu pia nimekutana na mtu sahihi pia kwa maana kiongozi wa chama cha mabouncer Tanzania, nikasema hili nitakuja nikuulize pia. Kumekuwa na taarifa ambazo zimetoka hivi karibuni, moja ya mabouncer ama mlinzi pia ambaye anafanya kazi kama zenu pia anafanya kama Alexi bodyguard pia na yeye inasemekana alienda sehemu kufanya ulinzi na kwa bahati mbaya ikasemekana hajapatikana mpaka tunavyoongea sasa hivi.
Bodyguard.
Nikasema nikutana nawe nitakuuliza hii taarifa imekufikia ama mpaka sasa hivi ikoje kama mwenyekiti wao?
Jua hapa taarifa ya huyo nani
Alex bodyguard
amefanyaje?
amepotea.
Taarifa hizo mimi nimezisikia, nikajua labda wewe pia unazijua uniambie, lakini bado zipo kwenye uchunguzi zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo tayari lipo katika mikono ya sheria na polisi wanalifanyia kazi, wapo kwenye research zao, wao watakuwa na majibu mazuri zaidi. Lakini kwa taarifa niliyoipata kwa watu kwamba ni mwenzetu, ni huyo ni bodyguard naye, lakini tunamfahamu kama bodyguard, ila mara nyingi kwenye mafunzo kwenye nini hakuweza kushiriki, na tulikuwa tunajaribu kuangalia labda hii intake inayofuata tungeweza kuwahamasisha zaidi waingie kwenye elimu. Unajua kwa nini tunawaingiza watu kwenye elimu? Ili waelewe kazi nzuri ni zipi na kazi mbaya ni zipi. Katika kazi kuna kazi mbaya zenye manufaa na kuna kazi ambazo zinaweza kukuharibia uhai. Kama hivi nilivyosikia huyu jamaa wameenda bodyguards zaidi ya 20, si 25, 20 ngapi, wamerudi wachache.
Ina maana kuna wengine bado wanatafutwa huko ambao walivamiwa na wananchi na kupigwa vibaya na kupasuliwa kwa sababu walikwenda katika mazingira ambayo si sahihi. Na hao bodyguards sio bodyguards ambao wapo kwenye chama. Chama kama chama kina taarifa na kazi hizi. Lazima chama kijue kwamba tunakwenda sehemu fulani. Kwa hiyo chama kama chama huwa tunakaa, tunajadili, tunaona hizi kazi tunaenda kuifanya ina vibali gani, ina ruksa gani kutoka kwa serikali yetu ya Muungano.
Sasa
Sasa tukishagundua kuwa kuna shida ipo katikati, ujanja ujanja mwingi, mara nyingi watu walioelimika hatufanyi hiyo kazi. Sasa unakuta ni watu tu fulani ambao wapo pia bado wako mitaani, ndio maana tunahitaji tutoe elimu. Au ambao wako mitaani hawajui kanuni, ndio wanaokusanyana, mwisho wa siku wanakwenda kufanya kazi ambazo ni mbaya, na mwisho wa siku wanakwenda kupoteza maisha, kwa sababu wanawakuta watu ambao tayari labda walishajenga nyumba zao, japo sawa kuna mambo ambayo hayapo sawa huko ardhi au wapi. Mwisho wa siku bodi unakwenda unataka kumtoa. I say, huwezi kumtoa mtu ambaye ameshaweka hela zake pale. Kuna taratibu za kisheria. Kwa hiyo ukienda na manguvu nguvu yako utakutana na watu nao pia wana silaha, wana nini, na wakiwa wengi zaidi unakuwa umeyataka wewe.
technique.
Kwa hiyo huyu jamaa yaliyomtokea ni mazito sana kiasi kwamba hata kuyazungumza napata kigugumizi, lakini kuchomwa moto na nini, tuachie tu serikali ifanye kazi yake. Kuchomwa moto kafa, umeona kwa taarifa nilizozipata, na kweli haonekani, na nimeongea na familia yake, ni mtu ambaye hawajampata kabisa, lakini taarifa inasema kwamba kachomwa moto, na kuna mwingine ambaye anatoa ushahidi mpaka sasa hivi yuko sio hospitali, amepigwa pigwa na mapanga na nini, ambaye naye anasema pia mimi walitaka kunimalizia, lakini nikawaomba wakanihurumia na waliniacha tu kwa kujua tu nitakufa muda wote. Kwa hiyo unaona ni shida hiyo, shida nyingine. Kwa hiyo tunastahili sana, na naliomba jeshi la polisi kwa sababu ndio lenye dhamana litusaidie sana kutupa madarasa, litusaidie kutupa madarasa ili tuwape elimu wenzetu ambao wanafanya kazi pasipo kujielewa. Kama wajielewi, ina maana watakuja kufa watu wengi. Lakini pia wanavyoenda wale kufanya kazi, jamii inakuja kuona kama hata wao wenye elimu sasa ambao ni sisi ni watu wa hivyo, kumbe tofauti kabisa.
Lakini hapo hapo nyinyi kama chama mmefikia wapi kwenye kulitatua hili ama kwenda kuthibitisha kama huyu mtu kweli amepotea ama taarifa zinazosema ni za kweli pia? Nyinyi kama chama mmefikia wapi? Kwa sababu nimepata taarifa zingine kwamba mama ama mama watoto wa huyo, kwa maana mke, analalamika, anasema kwamba uko wapi ushirikiano wa mabouncer Tanzania, kwa sababu walienda wengi lakini hakuna anayelifuatilia hili na ibaki tu familia ndio inayochunguza na vitu vingine kama hizo. Kama mwenyekiti, kama kiongozi wao pia mmefikia wapi hasa kwenye hili?
Unajua chama kina utaratibu, chama kina taratibu zake tena za msingi sana, na tunajaribu kuhamasisha kila siku. Mimi nimekuwa mtu wa kuhamasisha sana watu waje kwenye mafunzo, lakini nimekuwa ni mtu ambaye ninaweza nikasemwa sana kwa ubaya kwa kuonyesha kwamba yule nani anasema hivyo bana. Yaani bodyguards wote ambao hawakupitia mafunzo, asilimia kadhaa wana majibu ambayo sio ya kielimu zaidi, wana majibu yao fulani ambayo yana maana. Lakini mimi sitaki kuwakatia tamaa, bado tutaendelea kuhamasisha kwa sababu mazingira hatarishi ndio hayo yanayotokea sasa leo. Mtu anakufa. Sasa kwa hiyo mke wake kama analalamika, anasema kwamba chama kama chama haoni mazingira yake yakoje, inabidi mke wake ajiulize kwamba mume wake alishawahi kumuonyesha certificate gani kwamba amequalify mafunzo ya chama, alafu chama tumemtupa, kwa sababu sisi tupo kwenye database, tunajijua wote ambao tumesoma masuala ya ulinzi na usalama.
Sasa
Tupo kwenye database, tunaeleweka, tunafahamika. Kwa kitu ambacho kinatakiwa ni mshauri shemeji labda huyo mke wake na marehemu kwamba asije tu akaona bouncer, kila bouncer ambaye anamuona mtaani ni mtu ambaye anahusika na chama.
ndio. Sasa
Wengine wamefanya tu mazoezi, wanaonekana huko na wanafanya kazi za kiuni. Kwa hiyo ajaribu kujiuliza kwamba mume wake alishawahi kumwambia hata siku moja kwamba kuna chama ninacho kimenipatia mafunzo kadhaa na huwa na maslahi nacho, au alishawahi kuchangia nini hata kwenye chama, basi tumuone. Lakini ni mtu ambaye hajawahi kufanya kitu chochote.
una lipi la kuzungumza kwa, tumezungumza mengi sana kwa wanachama, mabaunsa wenzako pia, lolote ile pia kama kiongozi ambao natamani kuambia mipango yenu kwenye chama ikoje, tumalizana nao. Sasa.
Umeona bana. Kwa hiyo sasa la kuambia au mabouncer ambao nini, mimi ninachokizungumza ni kwamba majibu yanaonekana sasa kwamba kama sio wasikivu wataendelea kupoteza maisha, kitu ambacho sio kweli. Hatukuumbwa hivyo, lakini tukitoa mazingira ya kupoteza maisha Tunakuja kuipoteza thamani wanakuja kuipoteza thamani ya wenzao ambao wanafanya kazi katika mazingira bora mazuri zaidi. Umeona? Sio kweli. Kwa hiyo kikanuni na kitaratibu wao wafuate kile ambacho watu wamewatangulia. Sisi tumewatangulia, tumepata elimu, basi watusikilize sana sisi, waje tuwape madarasa. Tunaomba sapoti ya walimu kutoka jeshi la polisi, yataandaliwa madarasa, wapate elimu.
Sasa.
Wakishapata elimu hawawezi kufanya kazi za kijinga, hawawezi kufanya.
Sasa.
Kwa hiyo ni wachache tu ambao sio wasikivu, na ndio mara nyingi wanaenda kufa, wanaenda kupoteza maisha yao huko. Sasa jamii tu ijue kuwa bodyguards wote wanaowaona mitaani sio kama wote ndio wana akili za hivyo ambazo wanazifikiria wao.
Lakini mnaendelea kulifuatilia pia.
Kulifuatilia kwa sababu mimi timu yangu kama timu iliyosoma wote hawajashiriki huko. Yaani hakuna mtu ambaye amequalify ana certificate. Tena ningekuwa nao hapa ningekuonyesha. Ana certificate kutoka jeshi la polisi kwamba tumekuruhusu, tumekupa kibali cha kufanya ulinzi, akaenda kufanya upuuzi. Hakuna hata huyu katika hao walioondoka 25. Kwa bado ni wale tunaita ni watu wa pembeni sana ndio wamekwenda kufanya. Lakini pia tunawashauri kila siku, sio kama hatuwajui, tunawajua.
Nakutana nao pia.
Chula si anamjua chula mwenzie.
Sasa.
Mende anamjua mwende mwenzie.
Sasa.
Kwa hata sisi tunawajua wenzetu ambao wanamili kama iko, tunawaconvince na tunatamani tufanye nao kazi. Lakini wao ndio sio wasikivu. Tunawaambia msifanye hizi kazi za eviction ambazo hazina vibali vilivyokamilika. Wao wanakwenda kufanya kazi ambazo ni oda ya mahakama. Wao hawana vibali, wanadanganywa. Twendeni tutawapa 50,000 50,000 au laki. Mwisho wa siku hawapewi hela na mwisho wa siku wanakufa, wanapoteana.
Sasa mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Mimi pia nashukuru sana bwana. Kwa hiyo mazingira ni hayo, jambo liko sawa, na ninawaombea Bongo Plus muishi maisha hayo, kwa sababu hamna kitu kizuri kama habari. Habari mnazipeleka vizuri. Mimi nashukuru sana, tuko pamoja.
Poa poa. Bana, nilikopo na Dax, moja ya mabodyguard, mabouncer ambao wanafanya kazi nzuri sana Tanzania.
One love and peace.
Wanafanya kazi na wasanii wengi sana, Harmonize wengi sana, kina Marioo na wengine wengi, na anaendelea pia kuzifanya hizi kazi. So ukitaka kumtafuta bana ama kumcheck, ingia kwenye mitandao yake ya kijamii, anatumia kama Dax kote hivyo, si ndio hivyo?
Dax Cisse official bodyguard TZ.
TikTok, kote ingia utampata kwa majina haya hapo. Jina langu Viga Galaxy 96 Victor Madaha, that is my ID name, na hii hapa ni Bongo Plus TV.
Yeah.
I'm out.